Kabisa. Hizo mila na desturi lazima zitafanyika, na kuolewa utaolewa, utaolewa utake usitake, utaolewa tu.
Shangazi,
Hizo mila na desturi lazima zifanyike, na sitakubali bila kupitisha mila na desturi.
sasa shangazi, nakwambia hivi, sitaki kuolewa wala sitaki hizo mila zenu na desturi zenu zipite katika mwili wangu. Shangazi, leo naondoka, ila nakwambia sitaki tena, sitaki, nimekwambia sitaki.
Mjinga mkubwa wewe! Huyo mama yako tu, marehemu mama yako amefanyiziwa mila na desturi. Mshenzi mkubwa wewe! Ngoja kwanza nikafanya kazi zangu.
Mamdogo. Mamdogo. Mamdogo.
Oh, mwanangu.
Vipi kuhusu swala la Aisha au ndo bado tu anaendelea na kutaka kuja kusoma?
Chona mwanangu, mi bila kupitisha mila na desturi sijaelewa. Lazima atapitishwa mila na desturi na ataolewa.
Ndio, na ninakuaminia.
Mimi kama shangazi yake, hakuna mwingine tena mwenye sauti ila ni mimi tu.
Ndio. Sahihi kabisa. Na mimi ninajua nakuaminia sana. Na hapa kijijini kwetu yupo mwanaume mmoja tu anaweza kumuoa Aisha, hamna tena mwingine. Ni yule na anajulikana kabisa naye ni tajiri. Lazima muoe Aisha, lazima sitajirike.
Haswa mwanangu, mimi hilo ndio nalo likaza haswa haswa haswa.
Ndio mamdogo, nakuaminia.
Mila na desturi lazima zipite.
Ndio.
Mimi sitaweza kumsomesha binti wa kike bila kupitishwa mila na desturi, lazima ataolewa.
Sahihi kabisa, sahihi. Ndio. Yaani I say.
Chona mwanangu, ngoja kwanza nikafanya kazi zangu, nimeshachoka.
Ndio. Sawa mamdogo. Yaani mimi nikose kuwa tajiri kwa upuzi wake? Mimi lazima niwe tajiri. Mimi tembelea Land Rover pale nini napita mtaani. Wewe mwanangu napata pata salamu salamu. Lakini sasa hivi nimekuwa chawa sio. Sawa.
Hivi kwa nini? Kwa nini maisha yangu yamekuwa hivi? Kwa nini maisha yangu hayana mwisho wake? Kwa nini maisha yangu yamekuwa yenye kuteseka maisha yangu yote? Au kwa sababu baba yangu na mama yangu hawapo hai, wamefariki, wameniacha peke yangu, ndio maana nateseka, maisha yangu yanakuwa magumu kiasi hiki. Ndoto yangu mimi ni kusoma, sio hayo wanayotaka wao. Nahitaji msaada jamani, yoyote mwenye kunisikia, nahitaji msaada wenu. Maisha yangu yamekuwa magumu sana.
Dada, dada,
Salama,
dada yangu, nakuonea sana huruma, lakini mimi sina kukifanya dada yangu, sina msaada wowote. Kwa hiyo tu mimi naomba tu utanisamehe.
salama mdogo wangu, salama. Maisha yangu ndio yamekuwa hivi, ila naamini ipo siku yataisha mdogo wangu. Maisha yangu ipo siku yatakuwa yenye furaha tena, maisha yangu yatakuwa yenye amani tena. Lakini yote haya wanayataka wazazi wako wewe, baba yako pamoja na mama yako. Ila asante sana, nawashukuru kwa yote. Twende ndani.
Dada, utanisamehe.
Ishakuwa majanga tena. Mtu akienda safari yake ni jombo pi kila kitu go vishegeni. Bibi wewe vipi?
Kuhusu nini?
Na kuona umefadhaika, akili zinakwenda kusema kutizama au una penzi gani?
Wewe ongea ulichokuja nacho, ongea.
Sikiliza bibi wewe, nimesikia una agenda moja. Mie nimekuja hapa kukwambia hili. Sasa hivi tabia ya ukeketaji ilipitwa na wakati. Maana nimekusikia yule mtoto wa kaka yako sasa uko katika malengo ya kutaka kumuozesha, ukekete umuozeshe.
Uone kama unanitafutia kifo. Na mtoto ule ukikosa kumuua katika ukeketaji, utakuja kumuua baada akija kushika mimba kwa unakotaka kumuozesha. Atashindwa kuzaa, amwage damu nyingi na kumsababishia kifo. Bibi wewe salie Mungu na Mtume. Sasa hivi hakuna mambo hayo, na waliokeketwa wote washakufa. Ila wewe sasa ndio umeona agenda yako hiyo, kamuue mtoto wa kakako. Ushatafuna kaka yako, ushatafuna ifi yako, kwa heri. Kwa vile mwanao mwenyewe huwa
Hey, nimekusikia. Mimi niacha kufanya jambo langu nikatimiza ahadi yangu katika ukoo wetu. Ina huu mtu atokee huko na viungu viungu vyake. Wengine sijui wamekunywa mkojo wa mbwa, sijui mimi siwaelewi.
nyo una wazimu. Yaani hapo ulipo, yaani agenda yako akuua tu.
Na hiyo ndio itaendelea mama, mtu aache asili.
Mama. Mama. Mama.
Oh, mwanangu. Mwanangu, nasemaje?
Kwani mama una matatizo gani?
Matatizo ya aina gani?
Kwani mwenyewe hajui?
Niambie. Niambie mwanangu, haya matatizo niliokuwa nayo mimi hayo.
Yaani mimi nachukizwa na kitu kimoja unachokifanya wewe. Kwa nini unadhalimisha kufanya kitu ambacho watu wengine hawakipendi?
We mtoto we. Ndio mlivyofundishana huko. Unajua mimi sielewi. Sielewi kama sielewi. Nipo kama nipo. Na hapo simama kama moja. Huwezi kuniambia hey, huwezi kufanya vitu visivyo na kinyume cha maadili Kiswahili, Kingoni, Kiao, Kimapua.
Kwa nini unafanya vitu ambavyo visiokuwa na maadili?
Wewe mimi niache nifanye na nitafanya sana. Mila na desturi sitaiacha. Na nitaolewa. Na wewe kama ndio huko mnafika kikao chenu cha kishenzi, hebu niondokee. Mwangalie sura yake kijuso.
Naondoka hiyo kitu cha kukupata, usije ukalalamika.
Ondoka mshenzi we. Sitaki. Yaani sitaki kuona hawa watoto wengine sio wamekunywa mikojo ya mbwa. Ai! Kitu gani?
Mama, we mama. We mama.
Oh mwanangu. Hai.
Hivi mama, tatizo gani na wewe? Eh? Nakwambia kila siku dada mwache asome. Kutwa kukeketa tu sijui hivi na hivi, mama akili gani? Mwache mwenzako asome. Au atakusaidia nini?
Wewe kama ndio mweka kikao chenu iko chakwe eti unakuja kwangu huyo lazima atakeketwa na lazima mila na desturi zipite na ni lazima ataolewa kwa sauti yangu kama shangazi, hakuna tena. Huyo baba yake sura ya kwangu mimi kupasua mimi ndo akaja yeye, utaniambia nini? Viai kama nyie, mimba miezi 9 eti kukeketwa, manake na ataolewa sana. Hebu niondokee hapa.
Mama kiangalia, jiangalie.
Nishaangalia sana ndio maana nikaona hivyo. Na niongee. Unaazimu. We msongo we. We msongo wewe. Una maana mshenzi mkubwa kama wewe. Eti mnakaa huko. Keketa na lazima utakeketwa na lazima utaolewa.
Shangazi, kwani mimi nikukosea nini? Eh? Naomba uniambie ukweli. Hivi kweli wewe na babangu mna udugu? Mbona una roho mbaya kiasi hiko? Yaani wewe ndio umekuwa kikwazo cha maisha yangu kuwa magumu. Shangazi yangu, eti shangazi yangu, wewe shangazi yangu kweli wewe? Mbona una roho mbaya hivyo? Hebu toka vile mbele yangu mimi.
Nakwambia hivi, huyo mama yako marehemu amekeketwa, mila na desturi zimepita na kaolewa. Itakuwa wewe nani? Kinyago tu kwangu, shenzi mkubwa wewe, msungo wewe. Hebu nenda zako, toka hapa nitokewe. Una hata haya? Unakuja kuniambia mimi maneno hayo?
Hebu niondokee, niondokee, niondokee kabisa, niondokee.
Yaani maisha yangu ndo yanazidi kubadilika kila siku zinavyozidi kuenda. Jamani mimi.
Sasa ukumbuke kwamba leo ndo mwaka wetu wa kufanya tohara za wanawake.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kuna yule mtoto wa mama Aisha tunaenda leo kumfanyia tohara.
Ni lazima kwa sababu ni sheria. Unajua sisi tangu tumekaa sasa hivi umepita mwaka hatujafanya mila na desturi, ila kwa kuwa yeye ndo amepanga hiyo tatizo, ni sahihi liwakilishwe.
Haya, sasa tunaanza kuondoka, lakini muwe stand by. Kikibuma sipo.
Sawa sawa.
Ehe.
Kuna wewe. Acha hizo bwana. Sote tupambane kwa pamoja. Usije kututosa sasa hivi.
Maanake mambo haya unajua yamekatazwa, lakini sisi bado tunashikilia.
Basi tuende mkuje.
Aisha mwanangu.
Niambie, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo, vipi hali?
Salamu. Sasa hebu twende huku kwanza kidogo.
Wapi?
Hebu twende huku wewe mtoto. Njoo kwanza tukakwambie kitu.
Wapi?
Kuna kitu kizuri. Twende. Sasa tulia. Kimya. Mkuu. Mkuu. Jamani. Aisha. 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 Mtume. Sasa tumuite mama yake. Kwanza tumuite. Tumuite mama yake. Tayari. Mama. We Aisha. Huyu mtoto kashakufa, kafa, amekufa jamani.
Tunafanyaje sasa?
Tumfuate mama yake kwanza.
Imekuwaje? Imekuwaje? Hamna kitu vipi? Bahati mbaya nini? Sasa kwa taarifa yenu unaenda kuita askari.
Njoo kwanza, njoo tuongee. Kuna dawa.
Twende kule, tumesikia kuna tukio.
Kwa majina naitwa Afande Elasto. Kaa chini, kaa chini, kaa chini nyinyi watumiwa pumbavu, kaa chini. Kaa chini nyote. Kaa chini nyinyi watumiwa. Wewe mama unafanya mambo kijinga pumbavu. Kaa chini. Afande, kamata, nyuka, nyuka. Nyuka juu, shika juu. Panda juu pumbavu. Kaa chini. Kaa chini, kaa chini. Kaa chini. Afande, beba mgonjwa, beba maiti afande. Twende kituoni, pumbavu, twende kituoni. Twende kituoni.
Badilisha.
Wewe nyanyuka tena imeisha.
Nani?